Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Basi tusichoke, tuendelee na ratiba yetu. Hapa nimepewa dakika chache sana sana sana, kwa hiyo naomba twende pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, tutashika vitabu vyetu. Ni kitabu cha pili, somo ni la 20. Kichwa cha somo kinasema kwamba Kristo na upendo kwa adui zako. Kristo na upendo kwa adui zako. Kristo na upendo kwa adui zako. Tumetoka kujifunza somo zuri sana wapendwa, somo zuri ambalo linafurahisha, lakini linatengeneza maswali mengi sana. Na ninachomshukuru Mungu kwenye vitabu vyetu hivi, tukiwasikiliza walimu vizuri jinsi wanavyofundisha, tukichanganya na Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu mkuu katika maisha yetu, tutajifunza vitu vingi sana. Amen. Amen. Tunaonekana tumechoka eti wapendwa, au tuahirishe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni masomo mazuri sana, kama kisomo lililotoka hilo limetoka sasa hivi, nasema mavazi, inahusiana na mavazi, na ni kweli kabisa, watu wengi sana unakuta wanazungumza kwa habari ya mavazi kwamba Mungu yeye anaangalia nini? Anaangalia moyo, haangalii mavazi. Mtumishi mmoja akamwambia mshirika wake akasema, kama Mungu anaangalia moyo, basi naomba siku moja, Jumapili moja, uje ukiwa uchi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kama Mungu anaangalia moyo, basi uje kanisani ukiwa uchi. Inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Mungu anaangalia vyote. Kristo na upendo kwa adui zako. Sisi ni kweli wapendwa, Wakristo tulio wengi sana tunafeli mahali hapo. Tunafeli mahali hapo kwamba katika jamii tunayoishi tunakutana na watu wengi sana, na hasa kama wewe uko sehemu fulani, pengine unaishi kwenye mtaa fulani, unakuta walio wengi ni wale watu ambao hawajaokolewa. Kumbe kama hawajaokolewa, unakuta kwa wakati mwingine wanaweza kuwa kama mwiba kwako au tanzi kwako au mkuki kwako, kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo kama Mkristo ya kupasa uwe makini sana kuishi na jamii hiyo inayokuzunguka, maana wewe ni kioo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Wakristo wengi tumekuwa tunafeli sana kuhusiana na hilo jambo, kwamba unapokutana na adui yako tunashindwa kumudu ile hali, na hatimaye unajikuta umemkosea Mungu kwa sababu ya adui. Lakini tusikilize kwa makini somo hili, japo kuwa tuna muda mfupi sana, tuangalie jinsi gani Mungu atakavyotuongoza kuhusiana na somo hili. Lakini kabla hatujaendelea, kuna mstari wetu wa kukumbuka. Ni mstari ambao unatupasa kila mmoja atambue na kujua. Tusimame basi tunapoenda kusoma mstari huu kukumbuka. Tusimame wapendwa, tusimame, samahani. Katika kitabu cha Luka sura ni ya 6 mstari wa 27 na 28. Kitabu cha Luka sura ni ya 6 mstari wa 27 na 28. 27 na 28. Tunasoma 1, 2, 3. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Kwa hiyo ni mistari ambayo inakuhusu wewe, lakini inanihusu na mimi pia. Nasema lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, tendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombee wale ambao wawaonea ninyi.
Kwa hiyo endapo wewe ni Mkristo halisi, yani Mkristo ambaye umemaanisha kweli kweli, ambaye umempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, sasa basi ujue Mungu amekupatia kipawa muhimu cha kipekee sana, yaani ndiyo upendo wake ndani ya moyo wako, moyoni mwako. Na nina uhakika kuwa hujapewa nusu kipimo, umepewa huo upendo kwa wingi, kwa kuwa Mungu, yani yeye Mungu ndiye amekupatia hicho kipawa, lakini Mungu amekupatia hiyo neema. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini Mungu alichokupatia wewe ni kitu kikubwa sana. Ndivyo mwandishi wa kitabu hiki anachozungumza mahali hapa, na ni kweli kabisa. Kama wewe umeokoka kweli mpendwa, na umemshikilia kweli Yesu, hakika Mungu anakuwa ameweka kitu ndani yako ambacho hata adui yako utampenda, lakini kwa mtu mwingine atakuona kama vile wewe mtu wa ajabu sana. Amen. Maana adui yako atakufanyia kibaya sana, lakini unamlipa kwa jema. Kwa hiyo yule mwingine ambaye hajaokoka, ambaye hana neema wala kipawa hicho, atakushangaa sana. Kwa mwandishi anasema kwamba naamini kama umeokoka kihalisia kweli kweli, umempokea Bwana Yesu na unamfuata Yesu, una kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Kwa hiyo inakuwa hivyo, na lazima tufanye hivyo kwa sababu Mungu ametupatia kikubwa sana katika maisha yetu, lakini huo umemaanisha kweli kweli. Neno la Mungu linasemaje kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5? Nitasoma kwa ajili ya muda, lakini utafuatisha kwenye kitabu chako hapo hapo na Biblia kama unayo utafuatisha. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5 nasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo tuna Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika maisha yetu tunapoishi hapa duniani kwa ajili ya upendo kwa adui zetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza. Unaweza ukasema kwamba sasa nani atanifundisha kuishi na adui zangu? Zaidi sana una Roho ndani yako ambaye anakuongoza ili uishi kwa upendo na kwa amani na adui yako. Mwandishi anaendelea kusema kwamba kama utamruhusu Roho Mtakatifu akutawale, basi atakujaza upendo wake hadi mafuriko pasipo kipimo. Yaani Bwana atakujaza upendo wa Kristo ndani yake pasipo kipimo. Anasema upendo ambao huo huwa unafikia wale wote wanaokuzunguka kama vile familia yako, rafiki zako na majirani zako na hata maadui zako. Kwa hiyo Bwana ataachilia ule upendo kwa wale watu ambao wamekuzunguka. Inaweza kuwa familia yako, inaweza kuwa ni rafiki zako, majirani zako na hata maadui. Kwa Bwana ataachilia ule upendo mkuu ndani yako kwa sababu umemaanisha kumfuata. Kuna swali hapa anasema, je, inashangaza? Mwandishi anasema ndiyo, inashangaza, lakini ni kweli. Hata kwa maadui tuwapende kabisa, ni kweli kabisa. Inashangaza na ni kweli, kibinadamu ni ngumu, lakini ni kweli kabisa, lazima tufate neno la Mungu. Anasema labda hujawahi kusikia kuhusu fundisho hili la kupenda maadui, lakini hilo sio kosa la Mungu. Hili ni kosa la makanisa na wachungaji ambao hawafundishi fundisho hili zuri la Biblia. Kwa unakuta kwenye makanisa mengi sana hawafundishi hili somo la kuwapenda adui, kwa sababu walimu wengi wameshasimama hapa, wameshazungumza kwamba kuna baadhi ya wachungaji au makanisa mengine wanaona wakifundisha kiundani kabisa kwa wanaweza wakakosa washirika. Lakini sisi ambao tunafuata kabisa Biblia na tunafuata Yesu Kristo tunapaswa tufundishe kwenye makanisa yetu. Amen. Maana hapa hatupo kanisa moja, tuko makanisa mbalimbali. Kwa unapotoka hapa jitahidi sana kufundisha hili somo kwa sababu ni somo muhimu sana. Na Wakristo wengi wanaferi katika hili somo kwa sababu unakuta hawafundishi kweli ya Mungu. Lakini Bwana anakufundisha leo hii, na uwezi kusema kwamba eti labda fulani angekuwepo hapa ingekuwa vizuri sana, au mchungaji wangu angekuwepo hapa ingekuwa vizuri. Hapana, wewe huyo huyo unaweza kuwa wakili mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tufundisha haya masomo, ni masomo mazuri sana. Haijalishi pengine utabaki na watu wachache, lakini wanaoijua kweli ya Mungu. Kwa hiyo sio kosa la Mungu. Mungu ameshatoa neno lake, sasa amekuacha wewe kama wakili, amekuacha wewe kama mhubiri ili uendelee kutangaza neno hili au uendelee kuhubiri neno hili. Miaka kadhaa iliyopita familia yangu ilikuwa, huyu ni mwandishi Sasa anazungumza, anasema miaka kadhaa iliyopita familia yangu ilikuwa ikivamiwa mara kwa mara na wezi waliotuteka na kuchukua mali walizozitaka. Mmojawapo alikuwa ni jamaa aliyewahi kutuvamia mara 5 ndani ya kipindi cha miezi 3. Kwa kuna jamaa mmoja alikuwa anazoea tu kuwaibia. Tuliamua kumzoea hata kumwita jamaa yetu mwizi. Unaona, wakaanza kumwita tu, wakampa na jina jamaa yao mwizi, kwa sababu tulitegemea atuibie kila baada ya wiki 2 hivi. Siku moja baada ya mwezi huyu baada ya mwizi huyu kuiba na kuondoka, jirani zangu walijaribu kunishauri. Sasa waliona mbona imekuwa too much, mbona imekuwa ni mazoea sana. Kwa majirani wakaanza kuwashauri. Mwanamke mmoja aliniambia wakati mwingine ningetakiwa kumpiga na lungu kwa nguvu kichwani. Sasa huu sikuua huko moja kwa moja, maana mtu anapochukua lungu na kukupiga kichwani anataka kukuua. Kwa hiyo jirani mmoja alimshauri hivyo. Anasema na mwingine aliniambia ninapaswa kununua bunduki na atakapokuja tena nimtwange risasi, bado ni kuua vile vile. Mwingine alishauri nitoe taarifa polisi, lakini niliwaambia kwamba sitaki kufanya lolote kwa sababu Biblia hainiruhusu, hainifundishi kumuumiza adui, kumuua au kumwitia polisi. Huyu tunaangalia ni mtu ambaye alikuwa ameokoka kweli kweli, kwamba hakuweza kuchukua ule ushauri wa ndugu, hakuweza kuchukua ushauri kwa majirani au kwa mtu yeyote yule, kwa sababu alikuwa anajua neno la Mungu. Unajua, ukishajua neno la Mungu mtu mwingine anaweza akakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukishalijua neno mpendwa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukusumbua. Hiyo ni walimu wa uongo, hiyo ni wachungaji wa uongo. Yaani hakuna ambaye anaweza kukusumbua kwa sababu unalo neno ndani yako. Na ndio maana tunashauriwa sana kwamba tuwe na neno ndani yetu. Amen. Kwa hiyo ndugu, tunaangalia sana, ni mfano mzuri sana kwetu kwamba pamoja na kwamba aliibiwa kwa siku chache, anaibiwa mara kadhaa, lakini hakukata tamaa. Akaendelea kumuona yule mwizi kama ni mtu tu mzuri sana. Anasema hicho ndicho hasa tulichofanyia yule jamaa yetu mwizi usiku uliopita. Pamoja na vitu alivyotaka kutunyang'anya, bado tulimlisha chakula chetu chote cha usiku kwa sababu ya hofu. Hatukuhisi hata hivyo, hatukujisikia njaa tena kutokana na hofu zilizotushika tulipovamiwa. Kwa wenyewe wakawa na amani tu, wakamlisha na kumlisha. Anasema ninakumbuka wakati huo niliamua kuorodhesha mambo ambayo ninapaswa au sipaswi kuwafanyia wezi kulingana na Biblia. Kwa hiyo yeye sasa akaamua kufanya hivyo, kuorodhesha hayo mambo ambayo aliona ni mema kumfanyia huyo ndugu, ambayo na sisi pia tukijifunza haya mambo ambayo yeye aliorodhesha, basi itatusaidia na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa naomba hapo sasa, tamuomba kaka Frenki utusomee kwenye kitabu hicho cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 48. Kaka Frenki utatufungulia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 48. Wakati huo utajiandaa mchungaji Abeli kutufungulia kitabu kwenye Biblia zetu Warumi sura ya 12 mstari wa 17 hadi 21. Tuanze na kaka Frenki sura ya 5
Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 38 hadi 48.
na 8. Amina.
Neno la Bwana nasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili 1 nenda naye 2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako Na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amina. Mungu akubariki sana. Tunaangalia hapo jinsi gani hii ni hotuba ya Yesu pale mlimani alikuwa akiwaambia ule mkutano. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kwamba wafate haya kwa sababu haya ndio inapasa Wakristo wa kweli. Lakini tuje tena kwenye kitabu hiki cha Warumi, hiyo sura ya 12. Karibu mchungaji. Mstari wa 17 hadi 21.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu haya mazuri sana, hasa kwa sisi ambao tumeokolewa, ambao tunasema tunamfuata Yesu Kristo. Maneno ambayo tukiyafuata hayo, hakika tutaishi na maadui zetu vizuri sana. Unapokuwa unawatendea mema, wanakufanyia mabaya, lakini wanatenda mema, unakuwa umeshatengeneza kitu kikubwa sana kwao. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, ingawaje bado sijafika umri mkubwa sana, lakini kwa hapa hapa nilipofika nimejifunza mambo mengi sana, kwamba mwenzako anapofanyia mabaya na unapomlipa mema anajifunza kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa wapendwa. Yaani mwenzako akifanyia mabaya, wewe mlipe kwa mema tu, lakini ukimlipa tu baya na wewe wote mtakosa thawabu, lakini mtakosa amani na raha. Kwa sababu unapomfanyia hayo mazuri, yeye anakufanyia mabaya, wewe unamfanyia mazuri, unakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana kwake. Na sisi kama Wakristo tunapaswa kuhubiri pia kwa matendo yetu. Amen. Vile tunavyoishi maisha yetu ya kumpendeza Mungu ni mahubiri tosha sana. Yaani mtu akikuangalia jinsi unavyoenenda, maisha yako ni ya upendo, unapenda adui zako, wewe ni mkarimu, wewe ni uko vizuri kabisa kwa jamii. Yaani mtu anapokuona, mataifa anapokuona, akijifunza kutoka kwako, waga wanashika sana watu wa namna hiyo. Amen. Inabidi sisi tuwe mfano na kielelezo kizuri. Kwa mwenzako anapofanyia mabaya, hata kama ni adui yako, maana adui anaweza kuwa wa nyumbani mwako, anaweza kuwa mke, anaweza kuwa mume, anaweza kuwa kaka yako, mzazi wako, yeyote, au rafiki yako wa karibu akawa adui. Hata kanisani, kwenye makanisa yetu hapa, sio kusema eti wote tumeokoka, kuna wengine bado hawajaokoka. Amen. Kwa inatupasa sana wapendwa, tuendelee kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hata kama mwenzako anakufanyia mabaya, basi ishi kwa kumfanyia mazuri, wewe utakuwa na amani kabisa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana atusaidie sana. Amen. Kwa tunamwangalia huyu ndugu baada ya kuangalia huyu mwizi amekuwa kwa muda mrefu sana, aliorodhesha baadhi ya mambo pale. Anasema hayo ndiyo mambo niliyokumbuka kwamba alivyokuwa akiangalia nitamfanyia nini huyu ndugu ambaye anakuja kila wakati kutuibia. Kuna A pale anasema mambo ambayo sitakiwi kumfanyia adui, sitakiwi kuwafanyia adui zangu kulingana na Mathayo ambayo tumesoma hapo, hiyo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 48, na tumesoma pia Warumi sura ya 12 mstari wa 17 hadi 21. Akasema moja, sitakiwi kushindana naye kwa ugomvi. Amen. Adui yako hupaswi kushindana naye kwa ugomvi. Hata mwizi pengine umemshika, eti unaweza kumpiga eti kwamba ndio kushinda. Hapana.
Muombee tu, lakini mkemee, lakini muombee tu. Nakumbuka tulivyoenda kule Ivuna, maana mimi naishi kijijini. Tulivyoenda kule tulikuta kuna taarifa moja hivi, ndugu zetu tuliowakuta kule walikuwa naibiwa ibiwa hivi walikuwa naibiwa ibiwa mara kwa mara sana. Hasa ni kaka Timotheo. Kaka Timo alikuwepo kule Ivuna kijijini, alikuwa anaibiwa mara kwa mara sana. Walivyomkamata huyo mwizi, alikuwa anawaibia chakula, mara wakiweka hata fedha vibaya, anaenda anawaibia. Siku alivyomkamata siku moja, wakamwambia wizi sio mzuri. Wakamtengenezea chakula vizuri, wakampatia akala, wakamwambia siku nyingine usirudie kufanya nini? Kuiba tena. Wakamwambia ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, ingekuwa ni wewe ungefanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wezi au watu wa namna hiyo ni maadui kwetu, lazima tuwatendee mema ili wenyewe waangalie, mbona hao watu wako hivi? Nimetoka kumuibia sasa hivi hivi, nimetoka kumuibia pengine mahindi debe mbili debe tatu, alafu leo amenikamata, amenipatia chakula, nimekula, hajanipiga, hajanigusa hata kidogo, lakini bado akanipatia tena chakula kingine kwamba nenda nacho. Huyu mtu ana namna gani? Hivi wewe kama una akili timamu unaweza kurudia tena kuiba pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujifunze sana wapendwa, kuishi na maadui zetu. Usiwaze kumpiga tu. Mwingine anasema kwamba nini, ningemkuta huyo ningemuua kabisa. Mtu mwingine anatoka akisema mwizi mwizi, ndio wa kwanza kwenda nani kwa kituo cha mafuta ya petroli kwenda kununua kwa hela yake, ili kuja kushughulika kufanya nini, kumchoma yule mwizi. Sasa hatupaswi kuwa hivyo kama Wakristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akisikia tu mwizi mwizi, yaani akisikia tu neno mwizi, anatoka na tofali au jiwe kubwa amshalinyanyua ili kwenda kumtupia nani yule mwizi. Kwa sisi Wakristo hatupaswi kuwa hivyo. Lazima tuwe na upendo kwa maadui zetu. Amen. Bwana tusaidie sana. Kwa huyu ndugu aliwaza kitu kikubwa sana. Akasema sipaswi kabisa kufanya nini? Kushindana naye kwa ugomvi. Anasema sipaswi kumchukia. Yaani akaandika yeye mwenyewe kwamba haya mambo natakiwa nimfanyie adui yangu, sipaswi kabisa kumchukia. Kuna watu wengine unakuta ni Wakristo kweli kweli. Akimwona tu pengine mtu alimsengenya au akamsema mabaya sana, akamchongea, anamchukia, hata kumsalimia msalimii. Anamchukia kabisa. Sasa kwa sisi Wakristo hatupaswi kuweka vitu moyoni vibaya vya namna hiyo. Kwa la mwisho la tatu akasema kwamba sipaswi kumlipa kisasi, kama tulivyosoma kwenye maandiko hapo kwenye kitabu hicho cha Mathayo, lakini pia kwenye kitabu cha Warumi. Kwa usilipize kisasi tu kwa sababu amekuibia au kwa sababu amekusengenya basi na mimi nitamsengenya. Kwa sababu kusema mabaya amekutukana na mimi nitamtukana. Hapana. Ameniibia na mimi nitamuibia. Hapana. Haupaswi kulipa kisasi. Ambaye analipa kisasi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo hapo kwamba Mungu ameweka kitu kwako. Kuna kipawa ambacho Mungu amekiachilia kwako na kwangu. Kuna neema ambayo tunayo sisi. Na ndio maana hata mtu akikuona sasa hivi anasema hao walokole hawa pengine ambao washazoea kunywa pombe, unakuta kila siku lazima anywe bia. Kila siku lazima anywe bia. Kwa anajua wazi hata hao walokole huenda wao wanakunywa bia kwa nini? Kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenyewe hawajui chochote kile, hawana kipawa hicho. Hawana kipawa hicho. Mimi siku moja dada yangu nilikuwa bado nilikuwa ndo nimeokoka okoka. Nilikuwa bado sijaokoka kwa sababu mimi sijakunywa nani hiyo bia, sijui hata ladha yake. Sasa nilikuwa bado sijaokoka. Siku moja dada yangu ni mtoto wa mama mkubwa, wamempatia zawadi huko kwenye maukumbi, kwenye sherehe. Wamempatia zawadi bia, sijui chupa zilikuwa sijui 5. Ikabidi kwa upendo akasema ngoja nimpelekee nani kaka yangu kama zawadi, yani aniletee mimi bia hata chupa mbili kama vile nini zawadi. Kwa akitegemea wazi takunywa zile takunywa ile bia vizuri kabisa, tafurahia ile zawadi. Kipindi hicho nadhani ndio nilikuwa nimeokoka okoka hapo. Nimeokoka okoka. Kwa hiyo alivyoniletea na mimi nikashukuru, nikasema asante, lakini nikamwambia mimi hiki kitu waga situmii. Akasema hapana kaka, hata kidogo alau. Hata kidogo, yani angalau hata chupa moja. Nikasema hapana, hiki kitu sijawahi kutumia tangu nizaliwe na sidhani kama naweza nikanywa. Sasa ili kumridhisha, unajua mtu akiwa bado umeokoka, imani yako inakuwa bado, si ndio? Nikasema hebu ngoja nijaribu hata kwenye kakisude kale kakizibo kake kale pale. Nikachukua ile bia nikamimina kidogo kwenye kakisude. Mpendwa, sikuweza kumeza kwa uchungu nilioupata ule. Sikuweza kumeza hata kumeza. Nilitema mate kila wakati, nilikuwa natema mate. Kila wakati nilikuwa natema mate. Kwa sababu ya nini? Sijazoea kufanya kitu cha namna ile. Kwa hao wa mataifa wanajuaga wazi sana sisi waga tunatumia vile vitu ambavyo wao wanavitumia. Kwa hiyo sisi tuna neema kubwa sana. Nataka niseme nini hapo? Sisi tuna neema kubwa sana ambayo Bwana ameiacha ndani yetu. Kwa hata tuna upendo mkubwa sana ndani yetu.
Unadhani kwa hao ndugu ambao walimkamata huyu mwizi wakampatia chakula, baada ya kuondoka wakampatia tena mahindi ili aondoke nayo akasage, ili aendelee kutumia chakula kule, ugali kule. Unadhani wale wa mataifa walimuonaje huyu ndugu? Bwana Yesu asifiwe. Waliwaonaje hao ndugu waliofanya ukarimu kwa huyu ndugu? Waliwaonaje? Na nahisi tu kwamba waliwaona kwa jicho ambalo sio zuri kwa wao wenyewe, lakini si ndio? Lakini Mungu aliwaona kwa jicho zuri. Na sisi tunapaswa tuwe hivyo, tuwafanyie mema hawa maadui zetu. Unapofanya hivyo, nasema unampalia nini? Mkaa wa moto. Kwa Bwana atusaidie sana sana kufanya hivyo sisi kama watoto wa Mungu. Kwa huyu ndugu aliandika mambo hayo, lakini B yake anasema kuna mambo ambayo ninapaswa kuwafanyia maadui zangu kulingana na Mathayo tuliyosoma, mambo ambayo anapaswa kuwafanyia maadui zake. Tumesoma kwenye Mathayo hiyo 5 mstari wa